Mheshimiwa Spika, hali ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23 katika nusu ya kwanza, yaani Julai hadi Disemba 2022, imeendelea kuimarika. Katika kipindi hicho, ridhaa ya matumizi iliyotolewa ilikuwa shilingi trilioni 19.46, sawa na asilimia 91.7 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 12.29 ni fedha za matumizi ya kawaida, sawa na asilimia 93.2 ya lengo, na shilingi trilioni 7.17 ni fedha ya maendeleo, sawa na asilimia 95.1 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapato ya ndani, makusanyo yamekuwa ya kuridhisha. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2022, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yalifikia shilingi trilioni 13.40, sawa na asilimia 96.6 ya lengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilifanikiwa kukusanya shilingi trilioni 11.68, sawa na asilimia 98.1 ya lengo. Mapato yasiyokuwa ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 1.26, sawa na asilimia 86.3 ya lengo. Na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 458.6, sawa na asilimia 89.7 ya lengo la kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23 kwa kipindi cha nusu mwaka umewezesha mafanikio yafuatayo. Moja, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli mbalimbali za serikali. Mbili, ukuaji chanya wa uchumi kwa asilimia 5.2. Tatu, utekelezaji wa miradi ya kielelezo ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi na uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Nne, ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo nishati, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii, bandari na kilimo cha umwagiliaji. Tano, utoaji wa ruzuku kwenye mbolea na bidhaa za mafuta nchini kwa lengo la kudhibiti mfumuko wa bei na kuleta nafuu kwa watumiaji. Sita, kuongezeka kwa ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi ambapo ukuaji ukifikia asilimia 12.2. Saba, kuongezeka kwa matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya kukusanyia mapato ambayo imepungua uvujaji wa mapato katika ngazi zote. Nane, kutatua hoja 4 za muungano. Na tisa, kukamilika kwa ufanisi kwa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23, changamoto kadhaa zilijitokeza na kuathiri utekelezaji wake. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukame uliotokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri ufugaji wa mifugo, uzalishaji wa mazao na nishati ya umeme, huduma za maji katika maeneo mbalimbali nchini na uwepo wa sekta kubwa isiyo rasmi ambayo haitozi kodi ipasavyo. Changamoto nyingine ni mwitikio mdogo wa wamiliki wa ardhi na majengo kulipa ada na tozo kwa wakati, ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuongezeka kwa bei ya gharama za usafirishaji na bidhaa huduma kutoka nje, hususan bidhaa za petroli, mafuta ya kula na mbolea, kulikosababishwa na ongezeko la mahitaji kwenye nchi nyingi duniani. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hizo ili kuhakikisha malengo ya kiuchumi tuliyoyajiwekea yanafikiwa. Hatua hizo zinahusisha utekelezaji wa mpango kabambe wa kitaifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira wa mwaka 2021. Pia uchimbaji wa visima virefu na mabwawa kwa ajili ya shughuli za kibinadamu na kiuchumi. Vile vile kuongezeka wigo wa kodi kwa kusajili walipa kodi wapya, ikiwa ni pamoja na biashara mtandao na usajili wa sekta isiyo rasmi na kuimarisha mifumo ya kielektroniki. Pia kuboresha taarifa za wamiliki wa ardhi na majengo kulingana na taarifa za sensa ya watu na makazi ili kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kuwezesha sekta binafsi kuzalisha kwa tija ili kupunguza utegemezi na uingizaji wa bidhaa kutoka nje na kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa biashara duniani ili kuchangamkia fursa zitokanazo na athari za Uviko 19 na vita vya Ukraine, ikiwemo na uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula. Lakini vile vile serikali inafanya marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP Ili kuongeza kasi ya ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa utaratibu wa PPP na hivyo kuipunguzia serikali mzigo wa kibajeti. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua zinazoendelea kuchukuliwa katika kukabiliana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka, serikali itaendelea kudhibiti matumizi ili kuendana na mpango wa bajeti. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuelekeza wizara na taasisi zote za serikali kutekeleza masuala yafuatayo wakati wakiendelea na maandalizi ya bajeti ya mwaka 2023/24. Moja, itakuwa ni kuzingatia vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/24 katika maandalizi ya bajeti za mafungu husika. Mbili, halmashauri zote nchini zenye mapato yasiyolindwa chini ya shilingi bilioni 2 kundi C kuhakikisha zinatenga kiasi kisichopungua asilimia 20 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikijumuisha asilimia 10 ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.